Sisi hapa nchini tumekuwa na changamoto za upatikanaji na uhakika wa umeme, na hizi zinatokana na sababu mbili. Moja ni kutosheleza au kutotosheleza kwa umeme, kiasi kwamba inapotokea kiangazi mitambo inakuwa kwenye matengenezo, basi tunakuwa na mgao. Lakini sababu ya pili ni miundombinu chakavu au isiyotosheleza. Ndio zimekuwa sababu mbili za shida ya umeme. Sasa hapa mradi huu unamaliza moja ya shida ambayo ni umeme usiotosheleza. Kwa maana hiyo tunayo nafasi sasa hivi tutakapoanza uzalishaji wa umeme hapa, hata kuzima mitambo mingine kufanya matengenezo, kwa sababu huko nyuma kumekuwa na shida, changamoto ya uoga wa kuzima mitambo kufanya matengenezo, kwa sababu unajua ukizima utapata mgao. Hapa tuna mradi huu unatupa nafasi ya kuhakikisha kwamba mitambo yetu ya kuzalisha umeme wakati wote inakuwa katika hali bora, kwa sababu tunayo nafasi ya kuzima na kuzalisha. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba hakutakuwa na mgao mradi huu utakapokamilika unaotokana na umeme kutotosha, walau katika kipindi hiki ambacho bado mahitaji ni madogo. Lakini kama mnafahamu, pamoja na mradi huu kazi kubwa inaendelea ya ukarabati, uboreshaji na kuongeza miundombinu ili tumalize pia ile shida ya pili ya miundombinu. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida ya Mtanzania, mradi huu utakapokamilika basi hawatatusikia tukisema kwamba mtambo wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi umesimama, kwa hiyo ndugu wananchi tuna mgao. Ni kwamba tutakuwa na umeme wa kutosha. Labda kutokea changamoto nyingine tu za miundombinu, lakini kwa maana ya umeme wa kutosheleza mradi huu utatupa nafasi ya hiyo. Huko nyuma kulikuwa na changamoto kati ya, kwa sababu mradi huu una A, B, C, D, wengine wanasema mpaka E mpaka F. Maana yake kwamba A ni bwawa hili ambalo lazima lijae maji. B ni mtambo wenyewe wa kuzalisha umeme, lazima ufungwe ukamilike. C ni umeme kutoka hapa kufika Chalinze, njia ambapo ndo unapokewa. C ni kituo, D, E ni kituo chenyewe cha Chalinze pale cha kuupokea. Sasa Chalinze pale hapana mahitaji ya umeme wa Julius Nyerere, kwa sababu pale Chalinze ni njia panda. Lazima uwe na miundombinu kutoka Chalinze kwenda Dar es Salaam kwa maana Kinyerezi au Ubungo, kutoka pale uende Segera, Arusha, Tanga, kutoka pale uende Dodoma na kuendelea. Sasa hivi kazi ambazo ni za uhakika kabisa ni mmeiona bwawa, mmeona mtambo na njia hapa kwenda Chalinze imeshafika zaidi ya 90%. Na kituo pale Chalinze kimepita 70%. Kwa ule wasiwasi na aibu ambayo tungeweza kuipata ya kumaliza mradi hapa lakini njia haijaisha haitakuwepo. Tumefanikiwa kuharakisha ili vitu vyote viwe na muunganiko sahihi. Kazi sasa kubwa ni ya kwenda ile EFG. Kama mnavyojua tuko 90% sasa, na kina cha maji katika mradi huu, katika bwawa hili kimefikia mita 163.7 kutoka usawa wa bahari. Kina cha juu hapa kama mnafahamu ni mita 184 kutoka usawa wa bahari, lakini kina cha chini kabisa ili uweze kuzalisha umeme ni mita 163 kutoka usawa wa bahari. Maana yake ni kwamba leo hii tumevuka kina cha chini kinachotakiwa kuzalisha umeme, na maana yake ni kwamba ingekuwa tumeshafunga mitambo ya kufua umeme kwa maji yaliyopo, tungekuwa tumeshaanza kuzalisha umeme. Lakini kama ambavyo mmeona, kazi ya kufunga mitambo ya kufua umeme inaendelea, pamoja na kumaliza kazi pale katika nyumba ya kuzalisha umeme kwa 70%. Matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwezi wa pili tutaanza majaribio ya kuzungusha mitambo hii kwa nguvu ya maji, na mnamo mwezi Juni mwaka ujao tutaweza kuingiza umeme wa kwanza kwenye gridi ya taifa. Kazi nzuri sana imefanyika. Tumepata bahati pia kwamba tulipata mvua nzuri Ndio maana tumeweza kukamilisha kupata kina hicho kabla ya ndani ya msimu mmoja. Kwa sababu matarajio ilikuwa iwe misimu miwili au mitatu. Lakini ukiondoa tu kina, pia ujazo. Bwawa hili linakadiriwa kuwa na ujazo wa mita za ujazo bilioni 32. Mita za ujazo bilioni 32. Mpaka leo tuna mita za ujazo bilioni 14 takriban. Kwa hiyo utaona kwamba hata ujazo tumefika asilimia 44 hivi ndani ya msimu mmoja. Tuna imani kwamba kwa mvua zitazokuja mwezi Disemba basi tutaendelea kujaza maji na zaidi hapa ni ziada. Kwa hiyo kazi nzuri inaendelea, inaenda kwa kasi, inafanyika usiku na mchana, na imani yetu ni kwamba tutamaliza salama.